Yaani nyinyi Radio Jambo mko na time ya kuongea na mabibi za watu, mkiwaunganisha, mkichekacheka, mkiongea vitu za upuzi, lakini vitu zinasumbua mwananchi wa kawaida ndio mnasema ati due to unavoidable circumstances. Hiyo redio yenu mtasikia peke yenu sasa. Hata tumehama. Mimi na watu wa kwetu.
So guys, mi sijui kama ameona hii story. Mi sijui kama ameona hii story, but apparently Sifuna alikuwa akuwe na show kesho Radio Jambo. So Radio Jambo wakamtext leo wakamwambia ati, oh, due to unavoidable circumstances the show has been cancelled. He posted it. Akasema ati he, ni kama kuna kasimu kamepigwa, ni kama sitaenda show. Tell me why. Watu wa Standard. Standard. Tell me why. Ameitwa na Spice FM saa usiku. Saa usiku na wakamtengenezea mpaka poster ya kesho 7 am. Kai. Mwathani ugeninwo ũguo Ngai. Sitaringa. God one. Sitaringa. Imagine una cancel show, unaitwa show. Na Radio Jambo, by the way, mtatuambia ni nini hiyo unavoidable. Mtatuambia. Anyway, as you can see, my hair is very new. Hair by Horizon Trends. I'll tag them up chini. Muwa follow na mwende mshukwe huko kwa sababu gosh, god damn it. Oh, na kesho pia mimi niko Citizen. Niko Citizen 10:30 am. 10:30 ya asubuhi. Yes. Anyway, one time.
We, Radio Jambo, hizo manyanya voidable zenyu zenye mmetumia Sifuna, hizo manyanya voidable zimenunuliwa how much? Kuna mtu alisweat haga kusikia ati Sifuna, Sifun, we are Sifun, ati anaenda Radio Jambo kini kesho. Alafu simu zikatembea hivi kwa hewa, alafu all of a sudden Sifun anatumiwa message za nyanya voidable. Lakini Mungu ni nani? Mungu halali, Mungu hali kabichi, Mungu hali madhoroko. Tuko Spice FM kesho asubuhi. Funga mlango moja, Mungu anafungua ingine. Spice FM kesho asubuhi from 7 to 8. Hiyo itakuwa mwejeje. Itakuwa imewakana hivi ya blue, moto ya blue. Yes, Sifu Nation, Spice FM. By the way, Spice FM, asanteni kwa kutuhostia Sifun. Yes, tuachane na hizo manyanya voidable zingine. We, hizo nyanya voidable zilikuwa how much? Na mnatumia mtu ati nyanya voidable. You can't smell the room. You don't understand who Sifun is. Stay there with your nyanya voidables. Sifuna, tutakuwa na wewe 7 to 8. Alafu please Spice FM, tafadhali Spice FM muifanye 2 hours, sio 1 hour please. Thank. Yes. Kaeni na hizo manyanya avoidable circumstances zenyu. Tumepata kwingine.
You know, we have more radio stations than political parties in Kenya. Ukinifukuza kwa moja, nitatokelezea ingine. And I want to thank you for very quickly stepping in, because there are conversations that have to be had.
Indeed.
And I am sure the irony is not lost on Kenyans that there was a time in this country when we used to have only one media house. And it was during the KANU days. So who knew that we would find refuge as people who believe in democracy in a media station owned by an actual KANU orphan? So shout out to my chairman, Gidi. Asante sana. It's the biggest irony of today.
It's interesting how things play out.
but it's interesting how things play out. Yes.
For sure. Karibu sana anyway.
Asante, asante.
Thank you for coming this morning.
Asante sana. I'm happy to be here.
We're
Radio Jambo. Radio Jambo should start respecting Luhyas. Nyinyi mmekuwa mnafuata Sifuna for a very long period. Mnafuata Sifuna. Mnataka Sifuna akuje Radio Jambo. Mmeshinda mkimfuata, mmeshinda mkimfuata for over the last 3 months mkimfuata akuje Radio Jambo.
Then sasa inafika time mnamwandikia akuje. Then kidogo kidogo mnapigiwa simu, mnaambiwa ni aje, msikubali huyo jamaa akuje hapo, kwa sababu leo Ruto amejimess, ameenda hapo State House, alikuwa amekutana na watu wa Kirinyaga, amewaambia ya kwamba yeye alisafirisha wale watu ambao walikuwanga kwa barabara, kwa streets na sifuria kwa kichwa. So mkikubali Sifuna akuje hapo, atakuja kwanza kuongea story ya mimi kusafirisha watu na sufuria mpaka mahali mpaka hawako kwa street. So Radio Jambo decides to tell Sifuna ni aje, due to unavoidable circumstances we are canceling the show, usikuje until siku yenye tutakwambia. Radio Jambo kuna program hapa asubuhi inaitwa Patanisho. Kwa hiyo program ya Patanisho, the people that normally listen to it, the people that are normally participants hapo, 80% ya those participants are people from Sifuna's tribe. Ni Waluhya ndio wanashindaga hapo. So Sifuna, give us a signal. Give us a signal. Do we continue listening to Radio Jambo ama tuache? Do we continue sponsoring and nini? Do we continue listening to it? Do we continue participating kwa hiyo kitu yao ya asubuhi ya Patanisho ama tuache? Sifuna, give us a signal. Give us a signal. Kama ni signal ya tuache kusikia Radio Jambo, kama ni signal ya tuache kuparticipate kwa hizo vitu zao za Patanisho hizo, just give us a signal. Bwana, in this regime, my friend, you scratch my back, I scratch yours. In this regime, my friend, you slap me, I slap you back. In this regime, my friend, do shit to me, I do back the same, ama with more even measure kushinda ile yenye umefanya. Radio Jambo cannot mistreat Sifuna like that. Na 80%, 90% ya program zao za asubuhi, wale watu wenye wana participate ni watu wa kina Sifuna. Hamwewe hamutatubeba vile mnataka hivyo. Bwana, Luhyas are not waters yenye mnataka kuipeleka vile mnataka. Hakuna. Round hii Sifuna has taught Luhyas that there comes a time where you have to stand and say no and just say that you hauendi kunitumia hivyo vile unataka. Na Gen Z Badi, kuna mafala wengine asubuhi wameita Gen Z Badi kwa Citizen. Gen Z Badi amekuwa hapo kwa Citizen, mafala wengine hapo wanamshambulia, wanamshambulia. Everybody on that program ni kama amempangia against my friend. Kwa Linda Mwananchi wing, kwa Linda Mwananchi movement, there are so many comrades. Now most of these comrades, my friend, they are educated, they are eloquent, they do their research. Sisi sio kama hawa watu wenye walikuwa na argue without facts. Gen Z Badi, we are standing behind you. Thank you kwa kukaranga hao vifaranga wa kuku. Thank you for standing out. Hawa mafala wengine wana support William Ruto clueless, eh? Clueless wana support William Ruto because wako kwa paycheck ya State House. Hakuna reason yoyote yenye wana support William Ruto because of. Na wacha niwaambie, Linda Mwananchi, 80% ya Linda Mwananchi comrades wana reason kama Sifuna. Call them to debate, watakutoa mpaka nguo bure kabisa.
Halo.
Halo.
Yes, vijana wa kusema nini?
Ukweli na sisi ndio Sifuna.
Ndio Sifuna.
Yes.
Sasa walio wameogopa mpaka wameanza kulipa medias.
Yes. Wameogopa. Yes.
Sasa Edwin Sifuna alikuwa ameitwa kesho
Kesho alikuwa aende Radio Jambo asubuhi na mapema.
asubuhi mapema ainject.
Yes. Yes.
Sasa naona ati amepigiwa simu moja, wamepigia watu wa radio.
Moja tu. Akawaambia wewe mkijaribu kuleta huyu mtu.
Unajua nashuku ati hiyo radio ati imenunuliwa na Ruto.
Sasa wakasema ukijaribu kuleta huyu mtu
Huyo jamaa asipatikane kwa hiyo interview asubuhi,
akipatikana na switch hiyo kitu off.
tunazimisha hiyo kitu. Sasa naambiwa wana wametumia Sifuna message moja ateti, wakamwambia tumecancel, hapana, hapana,
Tumekaa sana kesho bana bana juu tu ni convenience.
hapana kuja.
Bana, lakini bwana sasa sisi tunasema ukweli.
Lakini Sifuna is on high demand.
Sifuna yeye anapendwa na watu na nyinyi ndio mnamuhitaji sana, si yeye ndiye anawahitaji.
Sasa saa hii tu Sifuna na amekaa akamwambia, we baba,
Wewe hiyo opportunity yenye hao wamelose.
wewe tunakuita kesho Spice FM mapema.
Pema kuja.
Sasa Spice FM imemuita tena asubuhi kesho.
Mapema.
Sasa kesho tumecancel from Radio Jambo.
Hey, kesho to Spice FM
Na unajua Spice FM iko under Standard Media Limited. Hiyo haijalingi inakanyaganga right left and center.
Center.
Hiyo haijalingi ati mnasema nini? Sasa lakini mkiwa mkijua Radio Jambo na vibaraka yake ilinunuliwa
Okay, let us just say this.
kama basi hamuogopi.
Kwa nini msimulete?
Kwa nini mlicancel interview?
Si tunasemanga ukweli.
Sisi tunasema ukweli.
No.
Kama nini mwaogopesha?
Nini imewaogopesha?
Na tulikuwa tumetegea je kesho injection.
Kwa injection.
Ama Gidi na Ghost mumeogopa.
Mmeogopa? Ama Gidi na Ghost ama wewe?
Hata mmetutumia ruvitu tunapuruka puruka kwetu. Kumbafu nyinyi.
Leo asubuhi tukaamka na the People's SG akatuambia anaenda Radio Jambo for a show tomorrow. Of course atuongeleshe after our very successful rally in Kisumu organized by the one and only Kingpin Babu Owino. Punde si punde poll ikatokelezea, ona penye imerank the People's SG, our presidential candidate Sifuna. Of course iko watu walipaniki. Anaconda ndio wamepiga masimu aka cancel show ya Sifuna kesho. Lakini huyu mtu anadhani Sifuna na need show ya radio ndio aongeleshe wa Kenya. Nyie hamjui tukitoka Sifuna akitokelezea tu hapo tao tu hivyo watu wana rally tu hapo. Inakuwa tu a whole kishow tu hapo anaongelesha wase. Hata hatujaanza marally zetu za county to county mmeshaanza kuingisha uoga. Na tumefanya tu rally, I think tu ni one month. Ona venye already mnaturank. Anaconda unaenda home.
We guys, wacha nimwambie. Leo nani Sifuna alikuwa na interview na Radio Jambo. You know what? Ruto nini amepiga simu huko akaambia watu wa Radio Jambo, from now I want you with the immediate effect to cancel that interview. You know what? Sifuna ameona nini interview yake kwa news that ile interview alikuwa anaenda is cancelled. He is not going to attend the hata hawakumpigia simu. Ameona kwa nini kwa news. Niambie ni country gani hii tuko? Yaani Ruto ni muoga, ameogopa Sifuna kwa sababu anajua Sifuna akienda hapo ataenda sambaratishe nini Ruto kabisa, vile Gachagua anamsambaratisha huku kwingine. Ameogopa nini Sifuna ni kama ni fire. Hata ndio nasema kama hao watu wanaweza sikizana. Sifuna apewe hiyo kitu ya president. I tell you, tuseme sasa ni wakati wamesimama pale, Ruto ako hapa, Sifuna ako hapa, wanaambiana mambo ya nini ya manifesto. Vile mtu president akichaguliwa atafanyia huyu nini the country, huyu naye anasema. Na kuambia Ruto hawezi akaface nani Sifuna. Si wakubaliane tu akina Matiang'i akina Kalonzo wakubaliane. Wapatie huyu nani Sifuna hii kiti. Kama atashindwa na yeye 2032 atolewe. Aende aface huyu nani Ruto. Nakwambia Ruto hawezi akakuja kwa hiyo nini, kwa hiyo interview. Anyway. Wacha tu iende hivyo. Hata akinini hata kicancel hiyo. I'm sure Sifuna huongoa another station. Hiyo sio station peke yake. Anyway. Ruto, wacha nikwambie, kama unashindana na Sifuna uko na kibarua kubwa. Umeshinda na Gachagua, Sifuna hutawezana naye. Sasa uliona tu, wacha nini upigie watu wa nini wa Jambo Radio. Uwaambie nini wasikubali nani Sifuna. Sifuna naye akasema kwa sababu nilikuwa nimejipanga. Nikaamua leo ni kumwaga ile niko nayo kwa roho. Kama ni kubaya ni kubaya. Immediately akatafuta solution. Akapata kwa hii nini station inaitwa Spice. Akaenda huko na alimwaga yote ile ilikuwa kwa roho. Hebu watch hii video ya Sifuna.
Ask me directly. You see, Raila Odinga was something else, you know? And we didn't expect that Oburu would be like Raila. He actually gets upset when we say, by the way, Baba would have done this.
This, yeah.
Sisi tuliharibiwa na Baba because he had a style of doing things. Baba used to consult widely and he used to explain things. You know, that man earned our respect by respecting us and also demonstrating that he cared what we thought. I have told the story, Ndu, of the day that I went to say pole to Baba after he lost Fidel.
Yeah.
And in the middle of that, the guy, you know, we were doing a by-election in Homa Bay. And I had refused that story of giving a direct ticket to Moses Kajwang. And I was a nobody. You know, for all intents and purposes, everybody knows once Baba says left, we will go left.
Yeah.
But because he knew that I had opposed that decision to hand the ticket to Moses, he runs after me when I leave the house, and he stops me in that corridor outside his house, and he says, Sifuna, we need to talk about Homa Bay. That's the day after Fidel has died. People are streaming into his compound to say pole. And he says, Sifuna, I have been told you are sulking. I need to explain to you why we need to do this the way that I am proposing to do it. That's how people's respect is earned, you know? You would find Mzee explaining, even the person you thought is the most useless. He would take his time to talk to him and explain to him. Now, Wale wanajua tunasemanga tulikuwa tumezoea kuchukua moto kutoka kwa transformer direct. Sasa saa hii tumewekwa kwa power bank. So lazima tuseme it's a proper step down for me. So I have nothing but respect for Dr. Oburu, but he has a different style of doing things. We don't begrudge him. We were just used to something else.
Radio Jambo, mbona mnakosea president wetu heshima? Mlikuwa mmeita Sifuna interview kesho, mbona saa hii mnamtumia message hakuna interview? You have to find a way venye hiyo interview itaenda through, ama mtakuwa one time.
Okay, Radio Jambo, mambo imekuwa moto leo. Good afternoon, Senator Sifuna. Unfortunately, we are not able to run the Radio Jambo interview tomorrow as initially planned. This is due to unavoidable circumstances. Apologies for any inconvenience caused. Regards, Martin NK, Radio Jambo Breakfast Producer. Bas. Hapo sasa.